Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartholomeo Mtume. Huyu alikuwa mtume wa Kristo aliyehubiri imani huko nchini India. Jina jingine la mtume huyu ni Nathanaeli, na huyu zinaelezwa habari zake katika Injili ya leo ambapo Filipo anampeleka Nathanaeli kwa Yesu. Nathanaeli kabla ya kukutana na Yesu alikuwa mtumwa wa fikra zake mwenyewe, mtumwa wa dharau, mtumwa wa habari za mtaani zilizokuwa zikizunguka kuhusu watu wengine, na mtumwa wa mila potofu za kabila na maeneo yake, kwamba watu fulani tu ndio wanapaswa watoke eneo fulani, watu wenye akili ni watu tu wa sehemu fulani. Hizi ni fikra alikuwa amefungwa, ndio maneno ambayo alikuwa yamezoeleka kuongelewa katika mazingira yake. Ni hadi anapokutana na Yesu ndipo utumwa huu unatoka. Anapata kufunguka macho na kujua kwamba kumbe sio kila kinachosemwa na jamii ni sahihi. Jamii kwa wakati mwingine hutenda makosa makubwa sana kwa kutunga fikra potofu kuhusu wenzetu, na kizazi kinachozaliwa huzirithi fikra hizi kama vile ni ukweli usiopingika, bila ya kutambua kwamba hizi zaweza kuifanya jamii ikose maelewano na kurudisha nyuma maendeleo. Kuna watu unajua, jamii imewalebo kwamba hawa ni vilaza au huyu mtu hawezi, yani wamembox. Sasa kuna watu wa jamii wanaokuja ambao hawajui, wakishahadithiwa wanakubali tu kwa sababu ni kama ni sheria fulani hivi. Kwa hiyo mambo kama haya mara nyingi yanafanya watu wasikae kwa amani na kwa raha. Unakuta baadhi ya watu wengine, unakuta pengine ni mawazo, ni fikra ya kutenga tenga watu. Sasa jamani, tuepuke hizi tabia hizi za fikra mbovu za kufikiria pengine makabila fulani tu ndio yanaweza kazi fulani, makabila fulani ndio wanaweza hiki, wanaweza hivi. Ukabila kwa njia nyingine, tuepuke ukabila au eneo fulani. Mtume Nathanaeli alipokutana na Yesu macho kwa macho, aliweza kutambua ukweli na hivyo kuachana na desturi na mawazo haya potofu. Sisi ni kama Nathanaeli na hivyo tunamhitaji Filipo atakayetupeleka kwa Yesu na kuachana na mila na mawazo potofu ndani ya jamii yetu. Wapo wengi kati yetu tusio tayari kuishi na wenzetu au kukaa na watu wa kabila fulani au eneo fulani au kuthubutu kuoa watu wa eneo fulani kwa sababu ya mawazo yetu potofu, tukidhania kwamba wao ni wezi, wakorofi au watu wa aina fulani. Tuwe tayari kuachana na mila hizi. Hizi zinatupotosha na kukwamisha maendeleo yetu. Hawa tunaowadharau waweza kuwa watu wazuri ambao kama tungeshirikiana nao, hakika maisha yetu yangekuwa bora zaidi, kama inavyotokea kwa Bartholomeo baada ya kukutana na Yesu na kuacha mawazo yake potofu, anapata baraka. Katika somo la kwanza, Yohane anaona maono ya mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni. Kitabu cha Ufunuo. Mji huu ulikuwa umepambwa kwa namna ya ajabu kabisa na ulikuwa na mpangilio bora kabisa. Huu mji haukuwa kama ule wa zamani, bali kila kitu kiliundwa upya na kuwekwa katika mpangilio. Mpangilio ni ishara ya uwepo wa akili tulivu yenye kufanya mambo katika ubora. Mtu aliyefanya kitu kwa utulivu utajua tu hichi kitu kimefanywa katika utulivu. Huyu ni Mungu mwenyewe mwenye kufanya vitu hivi katika utulivu na hekima ya hali ya juu. Tumuombe basi atuumbe upya, atupatie nafasi ya kuingia Yerusalemu mpya, atufanye na sisi upya ili tuweze kuingia katika Yerusalemu hii mpya. Atufanye upya, tuwe katika hali ya utulivu. Lakini pia tuombe Mungu atujalie. Kuna baadhi ya mambo tunafanya hatufanye katika utulivu, unakuta tunaharibu kwa sababu hatuna utulivu. Hebu fanya mambo katika utulivu. Wakati mwingine hata kazini, kabla hujafanya jambo, hebu sali kwanza, mkaribishe Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mkuu, ndiye mwenye, ndiyo sababu ya hekima yetu yote. Yeye ndiye wa kutupatia hekima. Nakumbuka Dominika iliyopita ile somo la kwanza kitabu cha Methali, tulipoambiwa kwamba mwenye hekima amejenga nyumba yake, anawaalika watu waende. Kwa hiyo Mungu ndio hekima yenyewe. Sisi tumealikwa sisi tuende kwake ili tuweze kupata baraka, tuende kwenye huo mji ili tuweze kupata baraka. Lakini tumuombe atusaidie, atupe hekima, tuweze kuondoa ukilaza wetu, tuweze kufukuza ujinga wetu, ili tuweze kufanya mambo katika hali ya utaratibu, tuweze kufanya mambo katika hali ya kimungu. Tukifanya hivi, tutafanya upya, kufanana na Nathanaeli, kufanana na Bartolomayo huyu, na tutarithi mbingu.
Nakutakia Jumamosi njema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.